Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Nanyenje Manga, na mimi ni Amina Ali. Nanyenje Manga bwana, leo nipo na Bibi Rehema hapa au Bibi Dada, ana yake ya kusema kuhusu pweza. Unamfahamu pweza wewe? Acha bibi leo atuambie anamfahamu vipi huyu pweza na yeye huwa anamfanya nini pweza. Karibu sana bibi.
Pweza huyu unaenda baharini afu unamchokoa. Ukimchokoa ukija naye huku pwani unamkenyeula wewe kinyeu.
Maana ya kuchokoa bibi ni nini?
Kuchokoa ni kumvua pweza hiyo.
Na kumkenyeula?
Kichwa hiki unatoa kichwa hiki afu unatoa matumbo ya ndani, alafu unankafua.
Kumkafua ndo nini bibi?
Kumpiga. Unampiga kwenye mchanga na nandi, unchapa na nandi pa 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 paka pweza analainika. Akilainika pweza yule unakuja naye nyumbani huku, unakumbanya moto wako, unaweka safuria jikoni, unankaangia bila kumtia maji. Unankaangia mpaka pweza anageuka anakuwa mwekundu, alafu unampakua kwenye sinia, unakata vipande cha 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 vidogo vidogo, alafu unamweka tena jikoni. Ukimweka jikoni unankaangia, unatia maji. Ukitia maji anawiva. Akiwiva pweza yule, kama unataka kumkanga na mafuta, anawiva, unamweka pale, alafu unachukua mafuta yako unatia kwenye kikaango, unachukua pweza unankaanga mpaka anakuwa mwekundu, kama unataka kukaanga na mafuta. Kama hutaki kumkaanga na mafuta, basi unantia maji, unachukua kiungo chako cha embe unantia, anawiva pwa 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 pwa. Akiwiva ndio unampakua unamweka pale.
Bibi tuambie, hivi kazi ya pweza huwa ni nini mwilini? Kazi ya pweza.
Ile wanasema kama ni mwanamume unatia nguvu mwilini. Kila ukilala pa pa, nguvu ile ipo.
Ipo. Kwa hiyo unawaambia nini vijana wa kileo kuhusu pweza?
Wale pweza kwa wingi. Wakimwona pweza wasimwache kumla, ile inatia nguvu mwilini ya kiume.
We, ndo kazi ya pweza.
Kazi ya pweza.
Kwa hiyo babu unamwandalia pweza kila siku.
Wakati huo nilipokuwa na mume wangu, kwa sababu mume wangu amekufa.
Ah, pole.
Nikienda kumchokelea kwa ajili yake yeye mwenyewe, sinunui, nanchokoa mwenyewe na nitayarishia, kwa sababu bwana wangu alikuwa mnywaji, ndio namtilia kwenye kibakuli supu, ni chui chui chui, anatafuna, basi anatoka jasho, nguvu ndo zinaingizana mwilini, pweza huyo.
Mwenyewe. Pweza. Jamani vijana mle pweza jamani, mmemsikia bibi hapa anavyosema pweza anatia nguvu mwilini. Vijana wa kileo msiache kula pweza. Mkimuona pweza bibi anasema msimuache. Na hii ni Nanyenje Manga. Sasa bibi, ni shughuli gani wewe unaifanya pwani?
Shughuli yangu mimi tangu mwaka 71 nilipoanza kazi ya samaki kuchuuza, tangu 71 niko mwali mwali, biashara ya samaki.
Chuuza ni nini? Mtu akisema
Niko mwali mwali tu, wala sijaanza kuzaa. Tangu 71 nilipoanza kazi hii kununua samaki, nauza samaki, nanunua samaki shilingi 500, nauza 600. Ili nipate cha juu nile. Alafu Mungu alivyonijalia, tangu nimeanza biashara hii sijakopa serikalini mkopo. Hela yangu mimi mwenyewe tu nezingusha mpaka kufikia makamu haya. Biashara yangu ndio hii, sijui biashara nyingine. Ni ya samaki tu. Nanunua samaki, napita mtaani, napita nauza, napata cha juu. Nimesomesha watoto wangu, nimesomesha wajukuu zangu, si biashara yangu hii ya samaki.
Biashara hii.
Si mnaiona hii? Hivi hapa ikiangukia 2000 mimi ndio napata ugali nakula. Ndio kazi yangu hiyo hiyo na kulima. Kulima.
Asante. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Amina Ali, na hii ni Nanyenje Manga, Nanyenje Pwani. Tunafunga jamani hapa, niwaombe msiache kutufuatilia kupitia Mtwara Online TV, habari kiganjani mwako. Wakati mwingine tena.
Asante. Asante, tunashukuru.